Haleluya. Hebu tusome Acts 1 9 to 11. Matendo ya Mitume. Acts ni Matendo ya Mitume 1. Matendo ya Mitume iko baada ya Yohana. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9. Acts 1 chapter 1 9. Acts chapter 1 9. Acts inakuanga mbele ya Yohana, mbele ya Luka, mbele ya Mark, mbele ya Mathayo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome mstari wa 10, mstari wa 9 mpaka 11. Baada ya kusema mambo haya, walipokuwa wanatazama, Bwana Yesu asifiwe. Remember number 2 is, are you ready for his second coming? Walipokuwa wanatazama, akachukuliwa juu mbinguni mbele ya macho yao. Nani? Yesu Kristo. Mbele ya macho yao, na wingu likampokea wasimuone tena. Yaani alitoweka, alienda. Sikiza hapo chini vile wanaambiwa. Walipokuwa bado wakikasa macho yao kuelekea juu, alipokuwa akienda zake mbinguni. Yaani mwana wa Mungu anaenda zake mbinguni, na sisi siku moja tutaenda zetu mbinguni, kwa sababu sisi ni wanawake, sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na mbinguni ndio kwetu, kila mtu hapa ametoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akienda mbele, akienda zake mbinguni. Tazama, ghafla wanaume wawili waliovaa mavazi meupe wakasimama karibu nao. Wanaume wawili ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile alipanda na kutoweka mawinguni, akatuma wanaume wawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yasi, Yesu alitoka tu kufika mbinguni na akatuma malaika. Kwa sababu gani alituma malaika? Hawa bado walikuwa wanaangalia juu. Ametoweka kwa mawingu, lakini bado wanaangalia, hawajui la kufanya. Mtu ambaye wametembea na yeye miaka 3 na kitu, Bwana asifiwe, ametoka kwao sasa, ameenda. Usuli Yesu alitayarisha wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Hebu tusikie malaika waliwaambia namna gani, wanaume wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi meupe wakasimama karibu nao. 11 wakasema, enyi watu wa Galilaya, Bwana Yesu asifiwe, mbona mnasimama mkitazama juu angani? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mulivyomuona akienda zake mbinguni. Are you ready for his second coming? Malaika walikuja wakawaambia. Kwa njia ingine ni kama waliwaambia kwamba msiwe na shaka, vile ametoweka ameenda mbinguni, hivyo ndivyo tena atarudi. Bwana asifiwe, haleluya. Yaani anawaambia kwamba the only thing that you need to do is to be ready for his second coming. Kuweni tayari kwa kurudi kwake mara ya pili. Bwana asifiwe. Let me tell you. Wakati mwingine walifikiria atarudi kabla hawajafa. They died. Na ni sisi sasa tunaambiwa na malaika wawili, wanaume wawili. They are here today and they are telling us this Jesus Christ ambayo mmesoma hapa mstari wa 9, aliyechukuliwa na akatoweka kwa mawingu mbinguni, basi na atarudi. The question is, je, utampokea wakati atakaporudi? Kuwa ready inamaanisha ufanye kitu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Utakaswe na damu ya Yesu, utembee kwa njia za Yesu, ugeuke kabisa, usiwe na dhambi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakaporudi Basi siku moja tutamuona na atatupangusa machozi. Bwana asifiwe.